Hongera kwa mchezo.
Asante sana.
Ilikuwa ni mechi aina gani ya mashabiki kati ya mashabiki wa Yanga na Simba?
Mechi ilikuwa tafu. Sinajua dabi. Dabi haijawahi kuwa mechi rahisi. Ila jana tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ili tuhakikishe tupate ushindi, na leo tunamshukuru Mungu tumepata ushindi na kombe tulipata.
Mara ya mwisho nimekuona uwanjani Temeke.
Ndio.
Kwenye maandalizi yale ya Simba Sports kwenye kuelekea kwenye michezo ya kimataifa na ufunguzi ile wa Simba Day. Leo umedaka kwenye mechi kubwa ya mashabiki wa dabi. Imekuwa na historia gani kwako?
Ni historia kubwa nicheze mechi kama hii. Heshima kubwa kwangu. Heshima kubwa kwangu.
Imekuwa ni heshima kubwa.
Nikaa lango la Simba Sports ilikuwa kama ndoto.
Na imetimia.
Imetimia hiyo.
Ushindi huu una maana gani kwenu?
Na imetimia na ushindi na clean sheet. Imetimia vizuri.
Ushindi huu una maana gani kwenu?
Hawa walikuwa wanaongea sana mashabiki wa Yanga. Sasa hivi tuna kitu cha kujitetea. Ili tumewafunga.
Sawa. Kwenye timu yenu ya Simba Sports sasa hivi upande wa magolikipa imekuwa ni changamoto sana baada ya kuumia Pinpin Camara. Unaionaje nafasi yenu sasa kuelekea katika michezo ambayo iko mbele yenu?
Ipo wanisajili mimi.
Eh?
Yaani katika dabi saba mimi goalkeeper peke yake nilipata clean sheet. Wengine wote wamefungwa, Ayubu kafungwa, Kamara kafungwa, sijui nani kafungwa. Mimi ndo peke yake ndio kutoa clean sheet.
Kwa hiyo Simba Sports wakusajili.
Wanisajili mimi.
Utaweza kuenda pressure ya timu kubwa?
Si nimecheza leo, uwanja umejaa fresh, nimecheza nimepata clean sheet yangu.
Wakati wanakutoa ulijisikiaje?
Hamna, nilisikia vizuri ile mwenzangu naye acheze, hamna shida.
Asante sana.
Asante sana.